Vikombe viwili vya chai uliokunywa asubuhi, kila kikombe kimoja kina vijiko vitatu vya sukari. Chai ya saa 4 vijiko vingine vitatu ya sukari. Chai ya saa 10 vijiko vingine vitatu ya sukari. Chai ya usiku, hii ni chai peke yake. Sasa hatukuambii zile vyakula ambavyo vinapikwa na sukari, tambi, kaimati, matobosha, mkate wa maji. Umefahamu? Alafu kuna hizi majuisi ambayo tunanunua madukani kwenye fridge, energy drink, soda za Coca-Cola na Pepsi Cola na mengine haya za makemikali. Unajua energy drink hakuna kitu ya hatari kama hii, na vijana wengi hawajui. Ina vijiko 16 ya sukari kwenye 300 ml. Ile kijiko ile chupa moja mfano kama hii ina sukari kiasi hichi ndani yake. Wewe unasikia maana ya energy. Energy maana yake ni ile sukari. Wewe unakunywa unaona raha sana. Coca-Cola, Pepsi Cola ina vijiko 7 ya sukari ndani yake. Tablespoon, ile kijiko ya kula naye chakula, sio ile ya kukorogea chai. Sifikiri kama kuna mmoja wetu leo anaweza kuchukua glasi ya maji akatia vijiko 7 ya sukari ndani yake, akajaza maziwa, akakoroga, akanywa. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini ndani ya soda kuna asidi ambayo zimetiwa ndani, unapokunywa unaona raha sana. Na ndio unaona vijana wengi leo, wacha wazee, wengi wameshaathirika, wanakunywa soda 3-4 kwa siku, sukari kwa wingi. Vijana wengi leo wana maradhi ya kisukari. Wengi wa vijana wameshaoza tayari, wana maradhi ya moyo, wana maradhi ya pressure. Kuna baadhi ya vijana hata kuinua mguu hawezi, ameshakwisha na bado ni mdogo sana. Wewe unaweza kumuona kijana mdogo hivi, kijana mdogo sana, mwili wake umebamba manake, lakini ukiishika ile tumbo yake, ishike tumbo yake hivi, alafu iachie, ni sawa sawa na kushika avocado iliyoiva. Inajiachia ile tumbo pole pole, maana yake imejaa vitu vya hatari mle ndani. Imejaa unga ngano ya pizza, chapati, Coca-Cola, baga, biriani. Unajua leo obesity rate katika Coast Province peke yake imeongezeka.